Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Hii leo nimekuwa upande wa Kisumu, mahala ambapo tunaendelea kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica, I think ni projekti ya kwanza katika kipindi ama katika kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Tumekuwa tukimwangazia hapa, wengine wameweza kutoa kitu kidogo, wengine wakaniambia kwamba tunataka uweze kuingia ground ili tuweze kuamini. Kwa wale ambao wameweza kutoa mchango, hakika tumeweza kuanzisha nyumba jinsi ambavyo unaona hapo. The whole of Wednesday the 20th tumekuwa ground, at least tuko na structure, lakini tumeweza kukosa some materials. Ningekuomba uweze kumsikiliza Mama Monica, uweze kusikiliza historia yake, alafu tuweze kusonga mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani umeweza kumsikiliza Mama Monica, ni single mother, yuko na watoto wanne pamoja na ni mgonjwa, anahitaji msaada wa dharura ili tuweze kumjengea kanyumba. Kuna wale ambao waliweza kutoa, tumeweza kununua hizo vitu ambazo umeweza kuona hapo, gari ikiwa imebeba, tukashukisha, tukaanzisha msingi wa nyumba. Mtazamaji wangu, tumeweza kulack mabati, yani tumeweza kukosa mabati. Yule ambaye mtazamaji wangu, yule ambaye ameweza kuguzwa, tafadhali nambari ndio hii hapa, uweze kutusukumia mabati, na nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kufungua njia Mama Monica aweze kukaa kwa nyumba yake, atoke kwa hicho cube mahala ambapo anaishi. Karibu tuweze kusonga mbele. Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, ameweza kutoa maneno fulani ambayo yanaonekana kwamba yanazidi kunyima muungano wa Kenya Kwanza pamoja na Rais William Samoei Ruto usingizi, kipindi ambapo wameanza kujiandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba maybe wataweza kuwin kiti cha urais come 2027. The way Wakenya wanalia kote nchini, mtazamaji wangu, inaashiria kwamba William Ruto ataenda nyumbani ifikapo 2027, whether you like it or not. Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, ameweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto ndiye tatizo ambalo limeweza kufanya Wakenya wanateseka hapa nchini, Na ili Wakenya waweze kunusurika kutoka kwa mateso ambayo wanapitia, ili Wakenya waweze kupata pesa kwenye mifuko yao, ili Wakenya waweze kupata kazi, come 2027 William Ruto must go home. Nanielewa? Na seneta huyu wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Secretary General wa chama cha ODM alikuwa anayazungumza baada ya wabunge wa Kenya Kwanza pamoja na chama cha UDA kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kujitokeza na kusema kwamba hawana imani naye Rigathi Gachagua na ataenda kumfanya William Samoei Ruto kuweza kupoteza kiti cha urais come 2027 endapo William Ruto hataweza kubadilisha mgombea mwenza wake. Wabunge hawa kutoka upande wa Mount Kenya wanasema kwamba hawana imani na Rigathi Gachagua. Pili, Rigathi Gachagua hajaweza kuleta ajenda yoyote yenye itaweza kuuza muungano wa Kenya Kwanza upande wa Mlima Kenya. Tatu, wanasema kwamba Rigathi Gachagua hajaweza kuunganisha Mlima Kenya ili waweze kuzungumza kwa sauti moja, and that's why wanasema kwamba wameweza kupropose Ndindi Nyoro ama Anne Waiguru akuwe mgombea mwenza wake William Ruto come 2027, na endapo William Ruto hataweza kubadilisha hao ama Rigathi Gachagua ataenda nyumbani. Baada ya wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuzungumza hayo, Edwin Sifuna ameweza kujitokeza na kuwapea habari ambayo si nzuri. Nikiweza kumnukuu Edwin Sifuna aliweza kuandika hivi: Central Kenya is saying they have seen what we were saying about Rigathi Gachagua. They are saying they will lose if he is on ticket. They now want to test out Ndindi Nyoro or Anne Waiguru. The problem is Ruto, whether you give him Ndindi Nyoro or Gachagua, Kenyans will send him home come 2027. Hayo ni maneno yake Mr. Edwin Sifuna ambaye ameweza kusema kwamba amesikia wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya wakisema kwamba Rigathi Gachagua huu, Rigathi Gachagua hii, endapo atakuwa kwenye tikiti ya kuweza kwa kugombea kiti cha urais na William Ruto 2027, Rigathi Gachagua atafanya William Ruto aweze kupoteza. Sifuna akaweza kuambia hivi, hata muweze kumpea William Ruto Ndindi Nyoro na Anne Waiguru, Wakenya wataweza kumtuma Ruto nyumbani. Je, unahisi ni kwa nini Edwin Sifuna ameweza kusema kwamba Wakenya watatuma William Ruto nyumbani come 2027? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, tujue sababu ambazo zimeweza kufanya Edwin Sifuna kuweza kuzungumza hayo. Lakini kabla ya hapo, wacha nikuombe mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Karibu na tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini Bwana Edwin Sifuna ameweza kusema kwamba come 2027 William Ruto will go home? Reason number one, it's because William Ruto's regime, Kenya Kwanza, is imposing hard taxes on Kenyans without even reading the impacts it will cost on Kenyans. Nasikia mtazamaji wangu, yani serikali ya Bwana Ruto imeweza kuamua kuleta taxes ambazo si nzuri, ambazo hawajaweza kufanyia utafiti kuweza kujua kwamba hizi tax zitakuja kuletea Wakenya madhara yepi. Yani cha msingi wao wameweza kupitisha taxes, lakini hawataki kujua hizi tax zitakuja kuleta shida zipi kwa Wakenya. As we speak, tangu utawala huu ulipoweza kuingia mamlakani, haujaweza kufanya kazi jinsi ambavyo inahitajika ili kuweza kuwafurahisha Wakenya.
Kitu ambacho wamekuwa wakifanya ni kujifurahisha wao wenyewe, kuweza kuleta taxes, housing deduction levy, mambo mengine hapa nchini, VAT, mambo mengine hapa nchini ambayo yameweza kuwa raised. I was even astonished kuweza kusikia mbunge sijui ni wa wapi huku kutoka upande wa Mlima Kenya anasema kwamba hawakuweza kusoma ile bajeti ya mwaka 2023 24 na wakaweza kuielewa kwa sababu ile bajeti ilikuwa imebeba makaratasi mengi, kwa hivyo hawangeweza kusoma wamalize. Iwapo wangesoma wangeweza kuondoa taxes kama vile za avocado, taxes kama vile za sijui ni za chai pamoja na mambo mengine. In short, hawa watu wanapitisha taxes bila ya kuweza kusoma. Hiyo ndio reason number one ambayo imeweza kumfanya Edwin Sifuna kusema kwamba William Ruto ataenda nyumbani. Reason number two ambayo imeweza kumfanya Edwin Sifuna kuweza kusema kwamba William Ruto ataenda nyumbani, it's because of increased corruption in this Kenya Kwanza regime. Hii serikali ya Kenya Kwanza iko na ufisadi tupu. Pesa zinapotea, kesi za wale watu ambao wako na ukaribu na viongozi ambao wako serikalini zinapotea kutoka mahakamani. Taxes ya mwananchi ambayo mwananchi anatolewa haifanyi kazi vizuri, zinapotea. Juzi tuliweza kuambiwa na mthabiti wa bajeti ama ukipenda control of budget, aliweza kutuambia kwamba pesa ziliweza kupotea ambazo zilikuwa allocated kuelekea State House. Is that not corruption? Kesi ya watu wengi maarufu kama akina Hilary Henry Rotich, wale ambao walikuwa ni CS waliopotea na pesa za Arror na Kimwarer ziliweza kuisha. Is that not corruption? Reason number 3 ambayo imeweza kumfanya Edwin Sifuna kusema kwamba William Ruto wananchi watamtuma nyumbani come 2027, it's because of high tribalism in this regime which will cost Ruto, ambapo non-shareholders will gang together and vote out William Ruto. Hii serikali ya Bwana Ruto imeweza kujaa ufisadi. Hii serikali ya Bwana Ruto ina practice what we call ukabila. Shares. Juzi tumeweza kuona KRA officials waliweza kufukuzwa, wale ambao walikuwa wamekuwa appointed. Mahakama iliweza kudecline wasiingie kazi because of tribalism. Kabila mbili ndizo zilikuwa zimepewa kazi hii. So mahakama ikasema kwamba wanataka uwazi, wanataka umoja, kitu ambacho kitakuja kumcost William Ruto. It's because of tribalism, shareholding in this Kenya Kwanza regime ambayo itamfanya Bwana Ruto aweze kusukumwa nyumbani. And finally, it's because of unfulfilled campaign promises. Hiyo tumekuwa tukiimba hapa, sitaki tuweze kurudia. Hiyo ndio imeweza kufanya Bwana Edwin Sifuna kusema kwamba campaign promises ambazo hazijaweza kutimizwa zitafanya Bwana William Ruto kuenda nyumbani come 2027. Whether wampe Ndindi Nyoro, whether wampe Anne Waiguru, Mlima Kenya haitampigia kura. Na nimekueleza kwamba haya mazungumzo yameweza kukuja baada ya watu wa Mlima Kenya kuweza kusema kwamba endapo Rigathi Gachagua atakuwa kwa tikiti na William Ruto come 2027 hawataweza kumpigia kura kwa sababu hajaweza kuleta maendeleo, hajaweza kuunganisha Mlima Kenya. Lakini Sifuna ameweza kumwambia kwamba Gachagua sio shida, William Ruto ndio shida, atafukuzwa nyumbani come 2027. What is your take? Maneno yako ni yepi kuhusiana na haya yale ambayo Edwin Sifuna ameweza kuyazungumza? Toa mchango wako wa maoni. Vile vile mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo niliweza kukueleza kwamba tumeanzisha mchakato wa kuweza kumjengea Mama Monica vifaa vingine tunavyo kidogo, sasa material ambayo hatuna ni mabati. So watu wawili wajitolee watununulie mabati. Mabati 40 peke yake, mpenzi mtazamaji. Si watu wawili tu wajitokeze, wale ambao maybe kuna wale ambao wanatusikiliza kutoka rubaa za kimataifa.
Tusimame na Mama Monica tuweze kujitoka, yani tuweze kumjengea. Tafadhali, ikiwa unayo kidogo, sukuma tu kwa hii nambari tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica. Tupatane kwa kanda ijayo.